Nitakariri maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 1 hadi 7. Inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndio kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na mwalimu wangu anaitwa Marta Vile. Na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Kasongo Ed, mimi ni mtoto wa SS kutoka katika kijiji cha Pene, na mwalimu wangu anaitwa Eden Ed Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Najua mmeshachoka sana, lakini naomba msikilize japo kwa dakika moja. Takariri, oh pardon, c'était m'excuser. Okay. Takariri maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa 13 inasema, nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Na Bwana Yesu asifiwe. Akina baba, akina mama, kutii sauti ya Mungu ni vema. Ingekuwa eti Yusufu akutii sauti ya Mungu, tungepata wokovu? Mungu ni mwema sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa jina naitwa Tusela natoka katika kijiji cha KM Baraza KM Betheli. Nitakariri maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 18 hadi 25. Inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 23. Tazama, bikira atachukua mimba na kumzaa mwana wake wa kiume, na jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na walimaunga nenda kwa dhambi za vijana.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Goodluck Ramazani. Sisi ni watoto wa Sunday School Section Bethel. Bethel tupo, waimbaji tupo, wainjilisti tupo. Kama tupo, pepeeni mikono tuone. Siku ya leo tutajifunza kuhusu Noeli ndani ya Biblia katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 6 hadi 7 inasema, nifuateni kwa makini. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. 7. Na maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi Yake kupitia mitume wa Yesu Kristo. Mungu jua asiabudiwe tena. Mungu jua asiabudiwe tena. Ndugu Furaha, je, wajua jua la haki ni nani?
Nitakujibu kulingana na maandiko matakatifu katika kitabu cha Malaki sura 4 mstari wa 2 hadi 3. Nifuate kwa makini, nifuateni kwa makini. Lakini kwenu ninyi mnaolita jina langu, jua la haki litawazukia lenye kupona katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. 3 yasema kwamba nanyi mtakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile nifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na andiko, Kristo ndiye jua la haki. Tuna haki ya kuabudu tangu siku hii, maana serikali iliweka Wakristo huru kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Benjamin,
Yes.
je, wajua Mungu muumba wa mbingu na nchi ni nani?
Nitakujibu kulingana na andiko la Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi 3. Nasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Abdu, je, wajua neno alifanyika mwili?
Ndugu, nitakujibu kulingana na andiko la Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 5 hadi 10. Inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali akifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano kama wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandaji wa somo ni kwa mratibu wa Imaji Passion Wilonja. Na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimkaribishe mchungaji kwa kuwapa zawadi ya watoto wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anayefanya kazi anastahili ujira wake. Bwana Yesu asifiwe.
Najua leo ni furaha kuzaliwa kwake mwana wa Mungu, mfalme wa Wayahudi.
Amezaliwa horini mwa ng'ombe, Masia Bwana Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Leo amezaliwa, tunayo furaha.
Najua leo ni furaha kuzaliwa kwake mwana wa Mungu, mfalme wa Wayahudi.
Amezaliwa horini mwa ng'ombe, Masia Bwana Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Leo amezaliwa.
Baba Mungu unaishi mahali panapoinuka, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tazama wajoli wako hawa jinsi walivyokariri maandiko matakatifu. Mungu, ninawaombea uendelee kuwawezesha na Waimarisha katika upendo wako. Mungu, uwatetee na uwapiganie, maana shetani hataki hata siku moja watu wakushuhudie kama hivi. Kwa ajili hayo nimewatia mikononi mwako, upate kuwapigania na kuwashindia kila leo. Ninaamini na nina matumaini utatenda kupitia jina la Yesu.